Uhali gani mtazamaji wa Master Voice Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bwana, nakuletea taarifa mahususi kabisa inayomhusu Padre Kitima, lakini taarifa hii inatoka katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Sasa Padre Kitima ametoa taarifa rasmi juu ya taarifa hiyo ambayo mimi nakusogezea hapa. Taarifa inasema Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC limeweka wazi kuwa lengo kuu la kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kutoa mtazamo wao kuhusu hali ya kisiasa nchini na kushauri njia bora ya kuiponya nchi kufuatia matukio ya uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2025. Akizungumza na waandishi wa habari leo kufuatia kikao hicho kilichofanyika Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma Agasti 10, 2026, Katibu Mkuu wa TEC Padre Dr. Charles Kitima amebainisha kuwa mkutano huo ulitokana na ombi la maaskofu wenyewe waliotaka kumshirikisha rais maoni yao. Padre Kitima ameeleza kuwa maaskofu wamewasilisha andiko rasmi lenye kurasa 4 ambalo linasisitiza umuhimu wa kusimamia ukweli na msamaha ili kurejesha utulivu wa kweli nchini.
Basi napenda nichukue nafasi hii kushirikisha jamii kuwa ofisi ya mkurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu iliwahabarisha wananchi kuwa maaskofu wetu walikutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika mazungumzano yale waliongea vitu vizuri kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivi nilitaka kutaarifu pia jamii kuwa maaskofu wameniagiza, hasa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambao ndio walienda kwa kuwakilisha baraza zima kadiri ya maamuzi yao na utaratibu wao. Moja, nikituweke bayana kwamba hili kutano kati ya Maaskofu Katoliki Tanzania tarehe 10 Agosti 2026 lilikuwa ni ombi la maaskofu Katoliki, na walifanya ombi hili katika kikao chao cha mwaka ambacho walikaa tarehe 18 mwezi wa 6. Walifanya maamuzi hayo kumwomba rais akutane nao, na hivi lilikuwa ni ombi la maaskofu Katoliki Tanzania, na ndio walioomba, wala hawakuitwa, waliomba wamuone rais. Na hii ilifuatia waliomba mwaka jana. Kwa bahati mbaya rais alikuwa ana majukumu mengi, na waliomba muda ule ule, waliomba wakutane naye mwezi wa 8 kabla ya uchaguzi wa 2025. Rais kwa bahati mbaya akasema ratiba yake imembana, hataweza kukutana nao. Lakini kwa kuzingatia yaliyotokea kwenye uchaguzi mkuu na hali halisi ambayo Watanzania wanayo ya kisiasa, mwaka huu maaskofu wakaamua tena wamuombe rais wakutane naye ili waweze kumshirikisha mtazamo wao juu ya hali tulionayo kisiasa nchini, kutokana pia na kwamba waliweka bayana kwamba ili tutoke katika hali hii inabidi kwenda katika kusimamia ukweli na vile vile kutakana msamaha, kusameheana na hata kuponya nchi. Kwa hiyo kwa Kiingereza tunasema to admit the truth and then reconciliation, healing the nation. Kwa sababu haya kadiri ya viongozi wetu wa dini mambo muhimu sana ambayo waliona wajadiliane tena, pamoja kwamba walitoa msimamo wao, tafakari yao, walichokuwa wameamua mwaka jana tarehe 15 Novemba 2025, walitoa maelekezo, mapendekezo yao na mawazo yao na kinacho kadiri ya wao wanavyoona inafaa kifanyike, lakini bado wakaona ni muhimu tena waongee na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli wameshukuru sana kupokelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameacha shughuli zake, amewapa mazungumzano ambayo yameenda zaidi ya saa 1.5. Kwa hiyo imekuwa ni mazungumzano mazuri kati yao, na wameweza kumshirikisha wao wanasema nini juu ya hali tulionayo ya kisiasa.
Na wamempa andiko rasmi ambalo lina kurasa kama 4 hivi, ambalo wamemkabidhi, wamemsomea lote na wakamkabidhi, na halina tofauti sana na lile tamko au ujumbe wao walioutoa mwaka jana Novemba, mwezi Novemba tarehe 15 2025. Kwa hiyo tupenda wananchi wafahamu kwamba lilikuwa ni ombi la maaskofu, hawakuitwa, walienda wao wenyewe wakiona ni muhimu kwa taifa kufika mahali tuweze kukubaliana na kilichotokea ni kitu gani, tukilaani hicho hasa cha mauaji na uharibifu wa mali. Halafu basi maaskofu wanasema sasa tufike mahali tuponye nchi na mambo mengine yaendelee, na hayo yaliyosababisha watu waingie katika hali za kuandamana na nini, basi na yenyewe yashughulikiwe.
Padre Kitima amewataka Watanzania kuwa na imani na ujumbe uliowasilishwa na maaskofu na kuwa na utulivu wakati serikali ikielekea katika kutatua mkwamo wa kisiasa uliopo nchini. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante.